Unajihisi vipi? Ni muda mrefu tangu tuzungumze magwiji, au sio?
Umetutupa sana.
Mi nafurahi sana, nimefurahi sana. Sijalala kuanzia tushinde league, maybe nitalala leo.
Mimi naomba wasikilizaji wetu, kama ni mwanaume lazima ukuwe mashabiki wa Arsenali once in your lifetime, ndio uweze kuwitness hope, fear, frustration and expectation all at the same time.
Kitu ambacho tunataka sisi kama mashabiki na wachezaji pia wanataka ni ligi kuu ya Uingereza. Hatutaki mambo na FA. FA ni klabu ya Arsenal, Manchester, wanaweza pigania hiyo, na Carabao ni yao Manchester na Man City. Sisi ni ligi kuu ya Uingereza na ligi kuu ya mabingwa barani Ulaya. Hiyo tu, hatutaki ingine.
Lakini ambaye alifanya maamuzi haya kidogo aliotea timu zingine.
Ukweli ni kwamba bao lilikuwepo, ndio. Kwa mtazamo wangu bao lilikuwa limeingia.
Kwenye ligi tano bora, klabu ya Chelsea peke yake ndio ilitumia pesa nyingi sana kufanya usajili, kutumia angalau takriban pauni milioni 200 na
Let me tell you one thing. You can never have a lot of tactics when it comes to football. You have to have one. You look at Ferguson, he had one tactic, right? Na ilikuwa time is never up for Manchester United.
Labda mwanzo nitie shime kauli yake hapo.
Kwa Liverpool ya sasa, Liverpool ambayo imetoa sare, haikutoa sare, Man City waliponea, Chelsea wakaponea pia, ni Liverpool hatari bana.
That is amazing.
100%. And I know they gave whoever they gave the Player of the Month trophy, but we all know, even Ronaldo knows that it was supposed to be Salah. Even Ronaldo should hand it over.
Mimi nikiangalia kwa tathmini yangu magwiji ni kwamba ukiangalia Paul Pogba msimu ujao huenda labda hatakuwa anachezea klabu ya Manchester. Manake
The fact that Arsenal wako Champions League, Europa League semi-finali na kuonyesha kwamba ligi zingine ambazo si za Uingereza kiwango chao cha mpira kiko chini. Manake pale Uingereza Arsenal ndio ni Mathare wetu, walikuwa juu kitambo, lakini saa hii team ambayo you just can't wait to play them.
Your quick predictions, Gladys Midecha.
Hey, hiyo hapo umenishikisha handi kwa 18 ndugu bana, si hata ungenitumia message pale inbox.
Naweza sema wamekuwa the worst title defenders na watataka kujiredeem. Najua watajituma, I am sure watawin hiyo game.
Real Madrid 2, Chelsea 2. Arsenal sijui watamkaje. Manchester United I think wataenda tu kupimwa COVID Italy. So I think itakuwa road trip, wataenda tu road trip Italy warudi. Hizo sita predict. Road trip hapana.
Okay.
Naam, kama ilivyo ada kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2 hadi saa 3 ni wakati rasmi wa kupanda kwenye JukwaaLaMashabiki, na hapa tunazungumza na mashabiki mbalimbali wa michezo duniani nzima, Kenya, Uganda, Tanzania, kuweza kujua wanasemaje kama wachambuzi wa mashabiki, kuweza kujua ligi imekuwaje katika weekend ambayo imepita. Lakini weekend hii hakuwa na ligi kuu soka Uingereza, lakini kulikuwa na mechi za kimataifa, wanazungumzia mechi za kirafiki kwa mataifa mbalimbali, na pia kulikuwa na ligi ile ya mataifa ya Ulaya, unazungumzia UEFA Nations League. Kwa hiyo leo tutakuja kuzungumzia labda mataifa inayokwenda Qatar kwenye kombe la dunia kutoka Afrika. Je, zimeperform vipi katika wikendi ambayo imepita kwenye mechi za kirafiki na pia vile vile katika ligi hii ya mataifa ya Ulaya? Je, Ufaransa na Uingereza hatima yao kwenye kombe la dunia ni ipi? Na je, kwa makocha, je, hali inakuwaje? Kuungana nami hewani na magwiji kuna Clement huyu ambaye ni shabiki wa klabu ya Manchester City. I think yeye ndiye shabiki wa 20 anavyosema Xavier Macharia wa Man City nchini Kenya. Vile vile kuna Samson shabiki wa klabu ya Chelsea. Alafu pembeni namuona Dani Hamas ameingia, lakini bado ni anajikazakaza kuweza kuingia na kazakaza mshipi wake ili aweze kuwa salama katika gari hili la JukwaaLaMashabiki. Karibuni sana nyote kwanza kabisa, alafu niseme wageni hapa ni Clement na Samson. Dani Hamas mnamjua. Kwa hiyo labda a brief short introduction, Clement na Samson. Nianze na Samson.
Yeah, kwa majina ni Samson na mi ni fan wa Chelsea, the Blues, na nimefurahia kujoin leo.
Right. Clement. Aha, right. Clement, unmute. Unmute. Unmute Clement, umejimute wewe.
Tu.
Ndiyo sasa.
Ya, nashukuru kwa hii nafasi. Ya, kwa majina ni Clement, mi ni fan wa Man City na England pia, hiyo ndio timu zangu mbili.
Alright. Asante sana. Baadaye kidogo atakuwa anajiunga nasi Njiru Dickson, shabiki pia wa City, atakuwa anajiunga nasi muda si mrefu, lakini kwanza nianze na magwiji hapa, na tutaanza na gumzo hili la mataifa ya Afrika, na labda kabla ya kupeperushia labda kwanza kabla ya kuweza kuanza gumzo hilo rasmi, kuweza kujua labda mataifa ya Afrika yameperform vipi, ni kwamba mataifa ya Afrika yanayokwenda kule Qatar ni kiwemo Tunisia, unazungumzia Cameroon, unazungumzia pia vile vile Morocco, unazungumzia pia taifa kama vile Senegal kuelekea kule maeneo ya Qatar mwaka ujao, mwaka huu mwezi Novemba katika kombe la dunia. Ni kwamba katika wiki hii ama wikendi hii kwenye kombe ama kwenye mechi za kirafiki ni kwamba ziliperform hivi. Komoro ilishindwa na Tunisia goli 1-0, alafu nayo Cameroon ambayo ilifika kwenye fainali ya kombe la bara Afrika mwaka huu ikapigwa na Uzbekistan 2-0. Brazil ikailaza Ghana 3-0. Morocco ikaishinda Chile magoli 2-0, alafu nayo Senegal bingwa bara Afrika ikaishinda Bolivia magoli 2-0. Labda nitaanza na Dani uweze kunieleza kufuatia matokeo haya kwenye mechi za raundi ya kwanza za kirafiki, unazungumziaje timu zinazoelekea Afrika zinazoelekea Qatar kwenye michuano ya kombe la dunia, haswa performance yao imekuwaje?
Poa.
Jioni njema mabingwa.
Jioni njema pia.
I think hii ni ile ni kama pre-season mode. So niliangalia game ya Brazil na Ghana ambayo mlitangaza live kwa page yako, na niliona Ghana they played a game ambayo ilikuwa na two halves, if I can say, start by saying walikuwa two halves. First half hawakuwa wanajielewa. Second half I think coach alipiga sub zingine ambazo zili make a difference, na ile alikuwa kwamba Brazil walikuwa wameshapumzisha kikosi chao cha kwanza ambacho kilianza, I think, but we saw a better dream team in the second half kuliko first half. Lakini sasa mwanzo kuanza kupoteza, kama ukipoteza against Uzbekistan, hata kama ndio ni pre-season, tunaanza kujiuliza maswali kwamba ikifika huko Qatar, is this the kind of performance tunatarajia kutoka kwako ama utaenda ukiimprove? So I think the coaches have learned from the first game wamecheza, na tunatarajia kwamba hawatarudia yale makosa. Kama Ghana, if I may say, kama wangecheza vile walicheza second half ile game ya Brazil, I think wange control ile damage, hata tungeona game imeisha kama 2-0 ama 1-0. Lakini first half I think walikuwa wamelala, there was confusion. Hata ukiangalia introduction ya yule defender wa Southampton katika safu ya ulinzi ya Ghana, na mzungumzia Mohamed Salisu, alistabilize defense kabisa. Kwanza pia Inaki Williams akiingia ulikuwa unaona attack, hata kina Ayew walianza kuenjoy mpira wakati hao wengine wameingia. So I think the coaches especially, unajua sisi tukienda kuona World Cup hatuendi kuona Brazil ama Ufaransa, tunaenda kuona timu zozote kutoka upande wa Afrika. And that's what we always go to look for. So wakifanya vizuri, we are always proud of what they achieve. So, but wakianza kufurukuta jinsi wameanza sahii, I think we are in for a very long run ikienda kule Qatar.
Samson, kwa upande wako unazungumziaje Ghana hawa waliopigwa na Brazil magoli 3-0? Do you think Ghana were Ghana weak or it was Brazil who was strong?
Na mimi kulingana na mimi
Ndio, nakusikia.
kulingana na mimi naona Ghana, unasikia, Ghana ilijaribu, ingawa unajua Brazil si timu ndogo. Brazil ni timu nyingine ambayo ina challenge, lakini naona first half Ghana walicheza kitu nyingine ambayo yani walikuwa wamepanic. Second half kidogo walikaza na tunaona walizuia, maana hata mimi nilikuwa nadhani mabao yatafika hata tano sita, lakini naona walizuia na wakajaribu kushambulia, lakini bahati haikuwa kwao. Lakini naona Ghana watafika mbali.
Utafika mbali.
Eh, Ghana watajaribu.
Right. Clement, vipi vipi, kana kwamba umuoga muoga, unaogopa nini bwana? Kwenye jukwaa la mabingwa hufai kuogopa ogopa wewe. Sasa hebu zungumzia taifa kama vile Cameroon. Cameroon hawa Dan, ni kwamba Cameroon ipo nafasi kama 39 mbele ya Uzbekistan kwenye FIFA rankings, lakini ikapoteza. Ina ishara gani?
Labda nianze kwa kusema ni it's a rude shock. Actually sikutarajia kwamba Uzbekistan watapiga hata Harambee Stars tukicheza nao, lakini Cameroon ambao ukiangalia AFCON alifika semi finals if I'm not wrong, Na ni mtu ambaye kumbuka historia ya Cameroon na Senegal kwa World Cup. Those are the things we pride ourselves in, kwamba Cameroon ni the first start at World Cup, alifika all the way hadi quarter finals. The same with Senegal. So I think ikianza kufika kwamba unapigwa na Uzbekistan, na ukumbuka Samuel Eto'o ambaye ndiye mkuu wa shirikisho la soka nchini Cameroon amekuwa akijaribu kuleta mabadiliko katika usimamizi, kuhakikisha kwamba maslahi ya wachezaji yanatiliwa maanani. Hatuoni zile sarakasi ambazo tumekuwa tukishuhudia miaka nyuma ambazo zinahusisha mataifa ya Afrika kwamba wachezaji wameenda, hakuna marupurupu, mishahara hamna, hata vyumba vya kulala hawana. So those are the things that we want to get behind us wakati tunaenda kwa World Cup coming, kwa sababu ukiangalia this time I'm confident kwamba tuko na timu ambazo they are more than capable kudeliver. Ukiangalia Senegal, tuko na hiyo Cameroon ambao ukisema kwamba World Cup yao, historia ya World Cup iko poa. So but kwao sasa I think nataka kuanza ku evaluate na hii game ambao wanacheza, friendlies ambazo zinakuja, sababu sisi hatuna qualifiers, hatuna UEFA Nations League ambayo tunasema kwamba tunaweza gauge their current form ama previous performances. The fact kwamba wamechapwa na Uzbekistan na the problem is sijui kama kikosi mimi sikukiona, lakini the fact that is Cameroon walicheza na walipoteza against Uzbekistan should tell us more about their preparations.
Ni kweli manake kama unaweza pigwa na Uzbekistan ishara kwamba labda hujajiandaa, manake ni mechi zile za mwisho mwisho tu, hatua ya mwisho kabla ya kuelekea Qatar. Kwa hiyo lazima uweze kujikaza, manake lazima pia uonyeshe kwamba una ule uwezo wa kushinda mchezo wote ule. Samson, Unazungumzaje Tunisia?
Bila shaka.
Tunisia walipata ushindi wa 1-0 dhidi ya Komoro, wakati pia Chile inalazwa na Morocco 2-0. Tunisia unazungumziaje? Hali ni gani kuelekea Qatar?
Tunisia, kulingana na mimi, Tunisia wamejaribu kuonyesha mpira mwingine mzuri sana. Wamejaribu, maana hata ukiangalia position pia walikuwa nayo, na unajua pia kuna hizi timu ambazo watu hawadhanii, hizo ndo zitakuwa timu zingine tight. Kwa hivyo mi kulingana na mimi naona Tunisia yani according to me inajaribu.
Alright. Na Morocco je?
Morocco, kulingana na mimi Morocco haitafika mbali. Morocco itaishia tu hapa hapo. Hiyo ni hapa hapa Afrika, ni akina Harambee Stars. Hiyo naona tu ikiwa kama Harambee Stars.
Kwa nini? Kwa nini wasifike mbali? Sababu ni gani?
Kikosi iko sawa, lakini ukiangalia yani hata kama uliwatch hiyo game, yani walifunga lakini ile tu tuseme bahati.
Samson, you need to know one thing. Morocco has a new coach, Walid Regragui. This guy came in the first game, he wins. He brought back the likes of Hakim Ziyech in that team. So ukisema kwamba watasalia pale pale na kushangaa, maanake nadhani kwamba labda kidogo hujafuatilia taifa la Morocco linakuwaje, maanake
Unajua ni
ukiangalia Samson mwaka huu, ukiangalia, subiri kidogo Samson, ukiangalia mwaka huu Morocco imekuwa na ufanisi mkubwa sana kwenye soka, maanake wameandaa kombe la wanawake la mataifa, wamefika kwenye fainali zile, wamekuwa na msururu mzuri sana kwenye soka mwaka huu. Pia wameandaa kombe la fainali la Champions League ya Afrika, timu zao zote mbili zilikuwa kwenye fainali zile za kombe la mashirikisho na pia kombe la Champions League. Kwa hiyo nadhani kwamba Morocco amejipanga vizuri. Kwa hiyo kuipiga Chile ambayo ipo chini yao katika nafasi kama 10 hivi si jambo rahisi, maanake Chile atokea bara moja na wanakotokea Brazil na timu kama vile kina Uruguay ambao ni wababe katika mchezo huu wa soka. Kwa hiyo nafikiri kwamba Morocco huenda kufika mbali kwenye mashindano ya Qatar mwaka huu, lakini nisome jumbe mbili tatu hapa kabla ya kuingia kwenye mjadala ule rasmi wa Uingereza na Ufaransa. Peterson anasema kwamba very impressive. Margaret Sasha anasema ako ndani, asante sana Margaret Sasha. Alafu nakuona Valerie Ngera anasema kwamba hey Sagini, see your number one fan, asante sana kwa kutenga muda. Kisman Rono anapiga makofi, asante sana. James, safi sana kijana wetu wa Chelsea, itabidi tumtafutie jezi asivae kitenge. Unajua leo ni ile wiki, leo ni weekend ya kimataifa, kwa hiyo anaruhusiwa kuvaa kitenge. Kwa hiyo labda weekend ijayo labda atakuwa anavalia jezi ya Chelsea, lakini asante sana James Mdenke. Job Mokai anasema Africans will do better but that England and France, Germany are older. World Cup is for Brazil. Tutakuja hapo muda si mrefu. Mwanaspoti yuko ndani, asante sana kwa kutenga muda.
kuingia ndani ya mjengo. Sasa tuzungumzie kocha huyu ambaye anatokea katika taifa la Uingereza. Ni kocha ambaye amekuwa na wiki ngumu sana, wikendi ngumu sana. Gareth Southgate ambaye anaiongoza timu ya Simba watatu, anazungumzia Three Lions, Uingereza hiyo kuelekea Qatar mwezi Novemba kwa michuano ya kombe la dunia. Nafasi yake ni gani Dani Hamas? Manake mimi nikiangalia kocha huyu hana msururu mzuri. Kwanza kabisa ameshaondolewa kwenye michuano ya UEFA Nations League A na amekwenda kwenye Ligi B. Tuanze na squad selection ya Southgate. Tatizo ni gani?
Mi husema kama kuna timu ambayo kuchagua kikosi cha kwanza katika mchuano yote ambayo unacheza ni England, sababu that is the most followed league. Ukiangalia dunia nzima, kila mtu anaangalia ligi na wale wachezaji wa Uingereza ambao wanashine, most of the fans wana feel like they should be given an opportunity. Ukiangalia kama kuna ile kesi ilikuwa ya yule jamaa wa Leicester City, kuna player ambaye hucheza vizuri sana, James Maddison. Kuna time alikuwa anataka kuingia kwa kikosi lakini wakasema alifake injury hakuenda kwa sababu that game was not important, but up to now hajaitwa. Lakini wale ambao wanacheza up to sahii kina Mason Mount, kina Declan Rice, kina Harry Maguire. Maguire hajakuwa akicheza lately kwa squad ya Man U, so mtu anajiuliza why has he gone straight to the first 11 kwa game ambayo ilikuwa very important, ambayo alikuwa anajua kwamba wakipoteza huenda wanashushwa daraja kwenda daraja la pili. So I think squad selection has been one of the biggest headaches I mean zenye Southgate anapitia, lakini mi naweza sema kwamba he has done a good job given by okay pa hii Nations League ya hii season. World Cup ya 2018 alifika semifinals. Actually England ilikuwa namba 4, ilikuwa namba 4 kwa zile timu. Kumbuka wakipoteza mchuano kutafuta mshindi wa tatu, wakipoteza against Belgium. Euro ya 2020 wakafika finali wakapoteza matuta. So the only thing that he has failed to deliver to the English fans ni trophy. I think that's the only thing is missing from his resume, kwamba amefika, ndio amefika finali kama last season. I think watu walikuwa na feel like the fact that England were playing at home should have given them an opportunity ya kushinda ile trophy. Sahii it's a very bad season for timu yake kushushwa daraja, kwa sababu hiyo ni mwaka wa World Cup ambao kila mtu atakuwa anamwangalia, hey, ameshushwa sasa kutoka Nations League kwa ligi ya A. Ikiwapo hata furukuta kutoka kwa group stages za World Cup, I'm very sure I can guarantee you kwamba atakuwa anafutwa kazi. I think the only thing yenye imembakisha kule kwa space, kwa position kama coach ni ile kwamba kwa World Cup amekuwa akifanya fairly better. Last year I think alija outperform, but sahii iwapo atashindwa kuperform, I think it should be his last year as an England manager, sababu huko tunajua kwamba pressure ni nyingi, alafu pia media ya Uingereza umejua vile inafanya kazi, sensationalism imejaa, they don't even take care of facts, they rule is guided by emotions, so they feel like kama hujatuletea World Cup you're not fit to continue as England manager. So a lot of factors are at play, but acha tuombe kwamba wataendelea. Mimi zamani nilikuwa shabiki wa Uingereza but nikatoka sababu ya ile World Cup ya 2014. Nakumbuka akipeleka kina Sterling walikuwa watoto Brazil, wakatolewa group, so hayanihusu sana.
Right. Samson, unajua Dani amezungumzia kuhusu squad selection ya kocha Gary Southgate, na kwenye kikosi hicho leo jioni wanacheza na Ujerumani kwenye mechi yao ya mwisho ya UEFA League Nations, na mechi hiyo hawajahusisha wachezaji kadha wa kadha. Nazungumzia hapa beki kama huyu Trent Alexander-Arnold na Fikayo Tomori. Tomori ambaye msimu jana amekuwa ameshinda ligi kuu soka Italia akiwa na AC Milan. Msimu huu amecheza mechi zake zote za AC Milan, amehusishwa, ameanza mechi zao zote za AC Milan. Wakati kocha Gareth Southgate anamweka nje, lakini anamwanzisha Maguire ambaye amecheza mechi tatu peke yake kwenye klabu ya Manchester United. Unazungumziaje kuwaacha wachezaji kama hawa nje na kuwaanzisha wengine kwenye kikosi cha England?
Ya kupinga, mi naona
Kwa mwepesi Samson, vipi?
Wajua England
Kwa mwepesi vipi?
England Wajua England, kwani England kila mtu pale ni kama ni striker.
Uoga wa nini?
Sasa hata unashangaa kocha, yani kocha anajaribu kupanga kikosi, lakini yani tuseme everybody is a superstar. So yani hata alafu ile inachangia ni kila mtu anataka kuwa katika first 11.
Na hiyo pia inakoroga wachezaji pia, maana ukiangalia kama sasa mtu kama Arnold akiachwa nje, Maguire ndo aekwe ama Tomori. Maguire hata ukiangalia game za Man U amekuwa akifunga own goal, lakini anawekwa katika first 11. Hiyo mi naona kocha hapo hafanyi majukumu yake, anastahili kikosi akipange, asiangalie quality ya, yani angalie quality ya mchezaji, si afuatilie tu game zake kama tatu mbili zile alicheza, at least ndo apange kikosi vizuri. Na pia striking ajaribu pia, kama unaona kama nani Harry Kane astahili kidogo wampumzishe ba, hata ingawa anajaribu, ndio striker ambao anamtegemea, lakini wampumzishe, maana Harry Kane akicheza na Sterling wale watu ni wachoyo bana. Wewe unaelewa uchoyo wa Sterling, kila mtu anataka kuonekana ndio anafunga.
Hebu ngoja nikuulize Samson.
Hiyo ndio inachangia. Unajua kila mtu anataka kufunga.
Hebu nikuulize Samson. Ukimweka Harry Kane bench, utamwanzisha nani ambaye ana fit na anamshinda Harry Kane kwenye kikosi cha England?
Hata ilitua hapo kwa Harry Kane aanzishe huyo anaitwaje huyo wa wapi huyo?
Alright, acha nisome jumbe mbili hapa kabla ya kwenda mbali. Na kuona Aisha Swab anasema kwamba nawapata vizuri kabisa nikiwa Riyadh. Nashukuru. Eric Njoroge anasema kwamba Samson unaona nini? Samson kaingiwa na baridi huyu. Sijui mbona anaogopa ogopa. Alafu anasema nawapata vizuri nikiwa Riyadh. Alex Mwangale says England needs a new manager and there are better managers available. Eddie Howe anaweza ama Tuchel apewe chance. By the way, hapo hapo Dan. Anasema kwamba he should know people like Eddie Howe should be given a chance. Mimi swali langu ni is Southgate the right man to guide England to Qatar?
Yeah, he's the right guy. Kulingana na falsafa yangu kama mshikadau katika sekta ya michezo. That's what I believe because he has been with the team for the longest time na anaelewa wachezaji ndani na nje. Na nani Samson ali highlight a fact kwamba kwanza kuna ile stat umeweka pale kwamba Fikayo Tomori alishinda Serie A last season na AC Milan na hii season ameanza kila game, but mtu kama huyo wakati mnakuja kuchagua kikosi hatumuoni, tunamuona Maguire ambaye struggle zake zimekuwa very apparent, hadi media zimekuwa zikiangazia. So hiyo pia I think wakati atakuja kuhukumiwa, that will be one of the reasons, na anastahili kujiepusha kwa situation kama hizo. Na kuna unakumbuka kama ile squad ya Spain ambayo ilishinda Euro 2008, World Cup 2010, Euro 2012. Hiyo squad coach alijaribu kustick sana na first 11. Ukumbuka alikuwa Carles Puyol, Gerard Pique, alafu kina Sergio Ramos walikuwa, lakini wale ni wachezaji ambao walikuwa pale kwa sababu wanastahili. Performance kutoka club iko sawa. National team wakiweko wako sawa. Xavi Hernandez sidhani kama kuna mtu ana complain kwamba kulikuwa na better player during that time ambaye angeanza kwa ile squad. So those are the fundamentals ambao coach wanastahili kuzipata wakati mnachagua kikosi cha national team, sababu national team is very sensitive. Unaweza sema kama unataka Eddie Howe akuje pale ama unataka Thomas Tuchel akuje pale. Eddie Howe niko sure kwamba sio ukimwambia atoke Newcastle aende England hatakubali, kwa sababu tangu wamiliki wapya wakuje Newcastle, I think they have a serious project ambayo iko more futuristic, ambayo Eddie Howe anaweza feel kwamba he wants to be an integral part of that history of that club. Ni the same na Roberto Mancini wakati Sheikh Mansour alichukua uongozi wa club. So for ukiniuliza if Gareth Southgate is the right guy, I think he is the right guy given that he has been with the team for a while. Lakini sasa haya makosa ambayo tumeya highlight ayapunguze, kuchagua wachezaji ambao wastahili kuanza. Sasa hii sio ule muda wa kuanza kuexperiment, is a time for you to play kama unajua, kwa sababu unajua sasa hii it's less than 2 months kwenda kwa World Cup. You should be having an idea kwa our first game kama tunacheza na Costa Rica, huyu ndiye anataka aanze. So wakati unasema huyu ndiye anataka aanze, utakuwa na mgroom namna gani ile pressure ya World Cup isikuje ikamuingia. Kama kina Fikayo Tomori has never played in the World Cup, but if he has been playing well recently, there's no reason as to why you should keep him out. Throw him in acheze, sababu ability zake zinaonyesha kwamba he's a good guy. Lakini sasa hii Maguire ukianza kumweka, ndio he has been performing well kutoka nyuma, lakini sasa hii tumeconfirm hii season kwamba given by the way they played kwa hii UEFA Nations League at this time, I don't think kwamba kuna player ako pale anastahili kuanza apart from Kane, kwa sababu Kane tunamjua kwamba is a very experienced striker, na strikers normally wao struggle depending na vile timu hucheza.
Na sidhani kama ukamweka Ivan Toney sahii anaweza kupatia result ambayo Kane angekupea. So I think we should not be rush, we should not be quick ku throw blame kwa Harry Kane eti hajakuwa akicheza poa. So for him, I think he's the right guy, but as long as he makes the right decisions kwa hii circumstance ambayo tuko na kwamba World Cup is 2 months away na lazima akuwe akimotivate players wake wakuwa in the right shape na frame of mind kucheza hizo games. Yeah.
Alright. Clement, umekuja kuchelewa, pole kwanza kabisa kwa kupotea kwa stima kwako, lakini tunazungumzia kocha Gareth Southgate ambaye amekumbwa na kashfa ya kufanya uteuzi wa kikosi bila kuzingatia nafasi tofauti tofauti za wachezaji. Kwa mfano, katika mechi ile ya Italy alikuwa amemwanzisha Kyle Walker kama beki wa kushoto, alafu kwa wakati fulani, in some time I saw Saka playing as a left wing back, as a left winger away from his usual right wing. So I couldn't understand what is happening with Gareth Southgate. So my question to Danny was, do you think he's the right man? So for you, do you think he should be fired or should he stay? Unmute. Twende. Twakusikia.
Oh, nasema hivi, kwa mtazamo wangu Gareth Southgate sioni kama kuna haja ya kumuondoa kwa saa hii. Hakuna nafasi nyingine leo kwa huu mchuano kati ya German na England, na kwa leo mi naonelea hizo nafasi anapea kina Maguire, area pia kina anaitwa je wa Everton, Conor Coady. Kuna watu huko nyuma wako vizuri, but mimi sijapendeza, sijafurahia venye akina Fikayo Tomori wanaachwa nje, sijafurahia kabisa, but kwa sasa hii naonelea hii ndio game ya mwisho juu isikuwe ni contract aliongezwa ndio atuchezea akili sisi kama mafans wa England. Mi sijafurahia kabisa, but kwa saa hii nampa hii game ya Germany leo ndio niweze kusema kama kuna progress ama kuna, juu mi hizo draw amekuwa akitafuta katika mechi zimekuwa zimeisha, hazijanifurahisha juu ni kama pia ye tactics zimeisha kabisa kabisa, sijui, sielewi.
Alright. Unaposema kwamba unasubiria mechi ya leo usiku na uone kama mbinu zitabadilika, ni kwamba amewaacha nje Trent Alexander-Arnold, Fikayo Tomori, akina kuna Conor Coady ambaye pia vile vile hayupo. Huoni kana kwamba bado atafeli?
Leo naona kawaida yake tu ni ndaitaje, ni sijui ni basi anataka kuenda kupark ndio at least itoke draw ndio mafans wasimbash, lakini sielewi, but leo natazamia asiweke, asikuwe na ile, nasema aje, ile fikra za kuattack pekee, at least a balance, acheze ile style ya Barcelona ile yenye atumiangi attacking midfielder, acheze tu ma central na holding, central midfielders na holding hapo tu, then watasaidika. But kwa leo naona ni draw anatafuta tu ama kichapo, hizo mbili tu. Hana bado wachezaji, ni wenye hataki sijui anaangalia nini.
Alright. Wacha nipitie jumbe mbili hapa za mashabiki mtandaoni. Nasema kwamba Joseph Ndungu says nipo site hivi wanaspoti wenzangu, asante sana mwanaspoti. Nene anasema anafuatilia matangazo. Virginia Sancho says game ya Ghana Brazil ndio walikuwa too strong. Alright, I also think so. Brazil were the strongest. Ghana were not weak, but at the same time, if they could play the way they played the second half in the first half, then the results could have been different. Nicholas Ngao says Brazil iko in a different level. Ghana, I think the coach has a lot of work to do. Hizo piga mbele tukimbize sioni zikiwapeleka past group stages. The likes of Tunisia, Morocco wako poa. Cameroon, even though they lost, wako na a style of play. Ghana for me bado. Eric Njoroge anasema kwamba Samson sema kiri, alright. Paulo Mwanaspoti anafuatilia matangazo, asante sana. Eric Njoroge says Ghana haina hope, haina hope, game iko down. Says World Cup bado. Alex Mwangale, England needs a new manager and there are better managers. Eddie Howe, nilikuwa nishasoma hiyo. Eric Njoroge says Samson, unaona nini? Na Aisha Swab anasema anafuatilia matangazo. Nicholas Ngao says England wakipoteza leo, coach anatembea. If they don't sack him, pressure ya press na headache ya squad selection, they'll fumble at the World Cup. I'll totally agree with Nicholas Ngao. If they don't win today, then it's the end of Southgate, because you cannot take a manager who plays players in their opposite non-natural positions to go to a tournament where you need to win.
That's gambling and this is not a friendly. Hiyo ni tournament ambayo ni kubwa sana. I agree with Nicholas Ngao 100%. Joseph Ndungu says kwa sababu England hawana la kupoteza, ndio maana Gareth anawapumzisha wachezaji wale kama wale. J Super Sub nikiwa chuo kikuu cha Murang'a. Why rest the key players when you need to keep them in form? When you need to test them to know how they can play in the World Cup? Why need to rest them? Victor Orenge says nakosaje show? Asante sana. Right. Tufunge mjadala huo wa klabu ya ama timu ya taifa ya Uingereza, lakini tuvukie sasa timu ya taifa ya Ufaransa ambayo pia vilevile imekuwa na usiku mkubwa sana jana usiku. Unazungumzia kwamba walitoka cheza na timu ya Austria Ijumaa wakashinda 2-0, lakini jana wakapigwa magoli 2-0 na timu yake Christian Eriksen. Unazungumzia Denmark. Timu hii ya taifa ya Ufaransa, Samson, unahisi vipi mechi yao jana? Unaionaje kwanza mechi ya jana ilikuwaje? Ufaransa dhidi ya Denmark.
Kwa hiyo kulingana na mimi kwanza, hata nilishangaa. Unajua mimi ni shabiki wa France, lakini ile game yani mbele kuko vizuri, wakina Giroud wako pale, lakini hata sielewi yani walicheza game gani? Yani ile mtu anapiga pasi imechukuliwa, anapiga back pass inachukuliwa, yani walicheza game nyingine hata haikuniridhisha, ijapokuwa naona bado France wana nafasi nyingine, sioni kaa hiyo ndo kulemewa, na watatetea kombe lao, na tuseme pia hiyo.
Kwa hiyo Yes, kwa hiyo Samson, kama haukufurahishwa na mchezo wa jana wa Ufaransa na wewe ni shabiki wa timu ya taifa ya Ufaransa, unahisi shida ilikuwa wapi kwa kocha Didier Deschamps?
Yeah. Shida mi naona shida kubwa ilikuwa tu ni wachezaji ndo hawakutulia, wachezaji hawakutulia kabisa, maana ukiangalia hata pasi zao zilikuwa hazifikii mtu. Ukiangalia Mbappe akipata mpira akijaribu kupasia mtu haiendi mahali. Huyu yani tuseme ball haikuwa inafikia mtu vizuri, walikuwa hawajatulia, lakini France bado iko sawa.
Bado iko sawa. Undercover. Ufaransa jana ikapoteza. Kwanza kabisa karibu kwenye kipindi cha leo. Umeingia kuchelewa lakini karibu sana. Ufaransa hao wamepigwa jana usiku na timu ya taifa ya Denmark. Did they show defending champions class yesterday night? Undercover. Unmute. All right. Dan, tuende nalo kwanza Undercover kijipanga panga.
Unajua ni friendlies. Unajua uzuri wa hizi, I think UEFA wakati when they introduced hii issue ya Nations League, they had a very brilliant idea. Walikuwa na feel like ndio ni friendlies alafu pia ni qualifiers, but we should make them more serious, like a team has something to play for kwanza, such that ndio tusikuwe na ile scenario kwamba
Sagini, nimechelewa, pole.
Tuendelee Dan.
Yeah, as in, chenye nilikuwa nasema ni wachezaji na managers wakuwe serious about the tournament Na hatuwezi sema kwamba France wameonyesha their world class caliber vile ulikuwa umeuliza, sababu mkipoteza against team kama Denmark, ndio Denmark is a good team.
Kwa sawa pande yangu.
I think kwa mtu anaangalia ball from a neutral perspective, whenever you're watching again ya Denmark na France, unataka Denmark washinde and they deliver the goods for watu ambao wako neutral. So I think for Deschamps yenye anastahili kuangalia sasa ni squad selection, alafu na kucalm down nafsi za players wake, kwa sababu mtu kama Mbappe, in as much as he has been growing as an individual, but kuna ile element imeweza kupotea kwamba ameacha kuwa more of a team player. He is now playing for the headlines, is playing for individual glory. Sio kama ile World Cup ya 2018 ambapo alikuwa chipukizi. Unajua ile time akiwa chipukizi alikuwa anataka kujiprove kwamba I belong to this unit and I can contribute. I think he should also try to kill hiyo element ya ego za players ambazo kumbuka history ya World Cup kutoka 1998 up to 2018 imekuwa ikisema kwamba defending champion haondoki kwa groups. Ukiangalia France 2002, kwa Brazil alijaribu 2006, 2010 ndio huyo Italy wakatolewa groups, 2014 the same thing na Spain. So I think hiyo trend imekuwa ikiendelea, na ile the fact kwamba Germany pia walitoka groups 2018 should be ringing something on their ears kwamba hapa mkijaribu kuzembea, nobody cares kama mko na Mbappe, kama mko na Pogba, kama mko na whoever you have in your squad, as long as you don't play well, teams ziko hapa kuchukua results. Na Denmark ameconfirm kwamba ukijipanga vizuri, nobody is unbeatable. I think Deschamps chenye anastahili first thing he should be working on ni kucalm nerves za players, wakawaambia kwamba we are going to play the World Cup, let's just have a campaign like we had last time. Na I think they're good enough in terms of talent, wako na the talent in their ranks. Sina ile tashwishi kwamba Griezmann hawezi deliver, kama Mbappe hawezi deliver, but determinant yake kudeliver ni kwamba lazima ahakikishe kwamba anacheza kama team, sio kucheza kama individual. Kule PSG kumekuwa na uvumi kwamba Mbappe anataka kushinda Ballon d'Or, such like things. They should not interrupt the beautiful unit ambayo Deschamps ako nayo.
Bila shaka. Asante sana Dan kwa uchambuzi huo mzuri sana uliokwenda skuli. Nirejea kwake Undercover. Undercover. Deschamps, shida ni gani kwa kikosi cha Ufaransa? Undercover. Undercover sijui uko maeneo gani? Uko undercover wapi utusikii? Alright, Clement, jibu swali hilo. Undercover hatupati, kwa undercover mahali fulani hatusikii.
Yeah.
Kwa saa huu nasema Deschamps kabisa ni na yeye pia ni kikosi kimemshinda kuteua kabisa kwa maoni yangu, but ana wachezaji wazuri but hajui kuwatumia. Lakini pia ukiangalia kiburi ya Mbappe kabisa ni kama inamrudisha chini. Ukiangalia kiwango alipoteza mabao mengi, ukiangalia katika mchuano wao kati yao na Austria, yeah, alipoteza mabao mingi sana hiyo. Before tuongelee ya Denmark, alipoteza mabao mingi sana. Alafu ile kukua mchoyo hiyo ilisababisha hiyo timu kutoweza kushinda huu mchuano. Alafu pia lingine ni kuwa Deschamps pia simtetei sana, but naona akigura hiyo kikosi before tufike World Cup kabisa, sioni akiendelea.
All right. Okay, Samson, do you agree that Deschamps is not the problem? If Deschamps is not the problem, as Clement is saying, then who or what is the problem? The problem, Samson. Samson.
Ehe.
Okay. Hapa sijui watu wamekula nini leo.
Pata.
Samson alipata?
Sisikii.
Wewe kwanza sijui una shida gani? Okay, Dan twende.
Pole Samson, ni changamoto zile za mitambo. I think atapata good solution soon enough. So I think umeuliza vizuri kwamba if Deschamps is not the problem, then who is the problem? Deschamps alikuwa 2018 wakishinda World Cup na hakuwa anacheza na striker ambayo watu walikuwa na feel like alikuwa up to the task, Olivier Giroud. Lakini sasa hivi wako na Karim Benzema, lakini timu haifanyi poa. Issue ni ile, unajua wakati hata ukifuatilia stories za timu ambazo zimekuwa zikishinda the previous World Cups, angalia hata Germany 2014, France 2018, ukiangalia 2010 Spain, hizi ni teams ambazo zinacheza za unit. Hakuna zile ego hizi zinakuja kuplay part eti huyu lazima aanze. Nakumbuka ile time Liverpool hawakuwa wanafanya vizuri, lakini Fernando Torres alikuwa anaanza kwa squad ya Spain na bado wanapata results. David Villa alikuwa Valencia ile time, lakini alikuwa anapiga mabao kule Spain hadi una feel this is a team, a national team that is playing like a club. Unaona, hiyo ndio objective ya coach, kila coach. So Deschamps, I think it is time imemkalia challenge kwa sababu haja achieve hiyo objective ya kuset up national team in a manner that ina display chemistry na timu ambayo watu wanaelewana. Nakumbuka kina Benjamin Pavard 2018 walikuwa hata I think ile alikuwa anakuja kucheza mara ya kwanza kabisa kwa national team. Kina Umtiti is not the best defender in the world, but walikuwa wanacheza vizuri sana. Pogba na N'Golo Kante kwanza, I think that was the best tournament kwa Pogba. So I think he should be going back to the fundamentals ambazo alitumia 2018 kufanya timu itick. Giroud alikuwa pale, sidhani kama alikuwa na bao hiyo World Cup, lakini ile uwepo wake pale kwa attacking nini, attacking quarter ilikuwa inasaidia sana Griezmann kuthrive kama shadow striker. So I think pia those are the fundamentals ambazo anastahili ku go back to.
Ajaribu sana hii Champions syndrome isimpate, kwa sababu akishinda kutoka kwa group stage tutakuwa nasema kweli ukishinda World Cup ni kama ni kazi utatoka next time ukienda kwa World Cup ambayo inafuata. So the problem ambayo ulikuwa umeuliza ni players ambao wanastahili kutulia, wacheze kulingana na masharti ya coach. Sidhani kwamba Deschamps amechange kutoka 2018 au amekuwa mwingine ambaye ameleta tactic mpya ambazo hawazielewi 2022. Kumbuka coach yuko pale, players ambao wameitwa huenda some of them, maybe a percentage kama 50 60% hawakuwa pale. So I think for them is an issue of them adjusting ndio wacheze kulingana na ile coach ambacho anastahili chenye coach anataka kuachieve. I think that is the biggest problem.
Right.
Yeah.
To me personally, I think Deschamps is not the problem also. Neither is the squad. But currently ukiangalia mechi ya jana na juzi, I think yesterday France needed Pogba and Kante in that midfield because, truly speaking, having Camavinga and Tchouameni in the midfield, they're both young. It's their first time in the national team. They just got their transfers to Real Madrid, and playing them together in a midfield whereby you're playing a country like Denmark with Christian Eriksen, clearly you cannot Master mwenyewe hauwezi connect defense na striking yenu.
Master.
Kwa hiyo I think they missed Pogba and they missed Kante. And also up front for Mbappe, you should not blame Mbappe for anyone who is blaming Mbappe. But ukiangalia mtu kama Benzema pia hakuwepo jana, kisha ni jeraha. Kwa hiyo I think also they needed also Mbappe, Benzema, they missed him. So heading to France, maybe my question to Clement will be, do you think, because many are saying that Deschamps is not the right man for France, he should be replaced heading to France because you can't play like that heading to a tournament whereby you're going to defend your title. So do you think Deschamps is the right man and should he be replaced? Clement, tulia. Nini unapigana simu?
Ah, ni sawa, ni sawa, nimetulia.
Yeah. Ako boxing huyu.
Jibu swali, hata hujanisikia.
Ya, ni nini? Anasema hivi Deschamps ako sawa kabisa, but arudi kwa ile tactics zake za kitambo juu walikuwa wanafanya vyema kabisa katika mchuano zao za kitambo, na angalau kwa mechi zimebaki before World Cup ianze, anafaa kujitahidi kabisa, but naona Deschamps ni kocha bora kabisa katika hiyo timu ya France.
Right.
Naam.
Nisome jumbe za mashabiki hapa. Busienei, kuna huyu anaitwa Aisha Soba anasema kwamba mimi hata sijaelewa Samson alikuwa anasema nini. Right. Ramsdale, Busienei Pikemoi says Ramsdale is the best choice for him. Alafu anasema kwamba give Southgate a chance, he did it kwa Euros.
Ushakula.
Kweli kabisa. Alafu Clement, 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 have some respect for this show, okay?
Ushakula. Yes.
Kuwa na heshima kwenye kipindi hiki, si kipindi cha watu ambacho hawajielewi. Kwa hiyo kuwa na heshima tafadhali kwenye kipindi cha WalkwithSagini. Hiki ni kipindi cha magwiji, kwa hiyo tafadhali have some respect for the show. We are live, okay? Good. Busenei says Foden ako wing, alafu Kangwana anasema kwamba huku nikumbusha. Busenei says France injuries ndio mingi. Vile vile Idris Mwashumbe says France hawaendi mbali nayo group stage exit, but they miss Pogba and Kante a lot and Benzema pia. Just as I said, Alex Mwangale says France sioni wakienda wakidefend their title, most likely semi-final teams watakuwa Brazil, Argentina, Portugal and Netherlands. Dark horses watakuwa Denmark na Croatia. Idris still says Deschamps injury tu ndio zinasumbua France, nothing else. Nicholas Ngao says France ni balance hawana, their style of play has to change kama lazima Mbappe acheze. The guy is extremely selfish, he can't make a simple pass and a complicate game. Maybe acheze kwa either flanks because he is becoming a problem. Same case huko PSG. I don't think he's selfish because yesterday he had to do some individual brilliance because the team was not making anything from the midfield. So he had to carry the team for himself. So in any way, he wasn't selfish. Busienei Pikemoi says people blaming Mbappe for the loss. Nicholas Ngao says coach ako sawa, Mbappe ndio shida. Drop him and the squad clicks. I drop Mbappe. Okay, I don't think if you drop Mbappe, vitu zitakuwa mbaya. What do you think, Samson?
Eti?
Samson, what do you think? Should they drop Mbappe?
Hapana, hapana, pale tuseme midfield ndio ilikuwa hakuna.
Wajua Kante na Pogba ndo wanabeba ile midfield. Ukiangalia jana midfield ndo inatumiwa, winga hazitumiwi kabisa, yani watu wanavunja kuvunja na wanachomoka mbele. Tuseme yani Kante na Pogba wakiwa kwa kikosi, alafu na Benzema pia, hiyo France itakuwa tu sawa.
Aha, itakuwa sawa. Sasa tubadilishe dira tu.
According to me.
Uko na kauli ya kusema, Clement?
Yeah.
Ndio.
Mimi sina kauli yoyote, lakini naona Mbappe akae chini kidogo, apelekwe bench bana, kama venye Ronaldo alipelekwa, akule hizo 25 minutes za mwisho pia.
Dan, help me on that.
Mbappe
Hapana bwana. Mbappe hawezi drop bench. I think the coach should tell him to be more open kucheza na teammates. Hiyo
wachezaji.
Yes, Dan.
Yeah, so I think the issue ni ku make a more of a team player kuliko, I think hiyo ni kazi ya coach sasa. Na jinsi nani amesema, like wakati unajua kuna situations kwa game ambapo wakati attack imekataa kuclick alafu you failed to unlock the defense, that's when you invite the individual brilliance ya player to play into a part. Unaweza sema kama this, unakumbuka kama ile bao yenye Jadon Sancho alifunga Liverpool, that's individual brilliance. When everything has failed, then we invite in such dimensions now kukuja into play. But wakati your team is very simple, wakati game iko direct, just cheza team play. Na ukianza kusema uanze kumtoa, I think Mbappe sasa ukianza kumweka kwa hiyo position yake is among the best kwa hiyo, so utamdrop aje na amekuwa akifunga mabao, you cannot be justified ukifanya hivyo.
Ni kweli, ni kweli. I agree with you, Dan. It's like Clement, it's like saying in the next two games for Man City, if Haaland doesn't score, drop Haaland and play Alvarez.
Mtoe.
You see? He's the top striker at that position.
It makes sense.
Sasa utafungiwa na nani kama si yeye? Unaona?
But wako na wachezaji wengi, Si hivyo, but natetea msimamo wangu, as in, wako na wachezaji wengi, anaweza basi waweke wa striker wawili, ajaribu mfumo wa 4-4-2 ama 3-5-2 at least.
Ni kama kusema Yes.
Basi kama ni mfumo, kama ni kumuunganisha, at least acheze na 4-3-5-2 ama 4-4-2.
But kwa game ya Austria alicheza na 3-4-3 and pale mbele kulikuwa na, it was Giroud, Mbappe and Griezmann.
Exactly.
Naam, but ni kama mi naonelea mfumo wa 4-4-2 iko afadhali, though makocha wengi hawapendi kuitumia, sijui kwa nini.
He played so. All right, maybe if you can, yes, Dan.
Unajua kila mtu, hata mi niko na favorite format yangu ya 352, lakini sasa siwezi pelekea Deschamps aitumie, sababu Deschamps ndiye anaelewa wachezaji wake na vile wanacheza. Unaona, yeye anajua nikitumia watatu mbele, huyu Griezmann ata complement abilities za Olivier Giroud, jinsi walifanya 2018 na iliwork na wakashinda World Cup. So for him to stick to his format iko justified because iko na World Cup tayari, unaweza weka pale kwa meza tu, hii kikombe imekuja na hii format. Wewe ukikuja nako yako ya 10-1-1, so itakuwa shida hapo kuelewa.
Ni ukweli, ni ukweli. Manake I think if there is another problem that Deschamps has ni kutomwanzisha Ousmane Dembele ama kumwanzisha Fofana kama kiungo wa kati, midfielder, when he's a center back, when you have Guendouzi on the bench in that first game against Austria. And the second game also did the same thing, starting a center back as a midfielder when you have a midfielder on the bench. And then National midfielder.
A natural midfielder, yeah.
Then at the same time uko na winga ambaye ana kasi lakini humwanzishi, unaanzisha viungo wakati ambao hawana kasi in the form of 3-4-3. That's five defenders when you have Dembele on the bench. So maybe that is the only problem that Deschamps had during the weekend. But ukisema Mbappe akae bench, no, I disagree with that. Totally disagree with that. Steve Omondi anasema kwamba what I'm seeing with these big teams, or rather names in the Nations League, is that how players are not willing to represent their countries but only preparing for World Cup. Right? So difference ni gani? Si ni same thing ama?
Haina difference.
Haina tofauti, ni kitu moja tu. Lakini tuachie hilo, tuzungumzie Brazil ambayo watu wengi wamesema kwamba Brazil, this is a team to watch. Brazil wanakwenda kushinda kombe lao la sita la dunia. Samson, people are saying Brazil are the winners already. Do you think so?
Siamini hivyo. Hmm? Hapana, siamini Hiyo kuamini watu hapana. Mi naona Brazil ni tu ni moto wa karatasi huo tu. Ngoja wapatane na timu tu kama Croatia, wapatane tu na England, hapo ndo tutajua Brazil ni iko sawa ama vipi. Maana hata ukiangalia Brazil bado haijapatana na timu ngumu. Tuseme tu sasa kama imepiga tu Ghana 3-0, hiyo mpaka ingepiga mtu kama 7-6, hapo ndo tungejua Brazil iko sawa. Lakini kulingana na mimi saa hii Brazil bado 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 na haiwezi beba.
Clement, talk about the squad depth ya Brazil.
Naam.
Ukiangalia kocha Tite amewaacha wachezaji wengi sana ambao wanafanya vizuri katika ligi kuu soka Uingereza. The trio Gabriels of Arsenal hawakuitwa kwenye kikosi cha Brazil. Firmino ameitwa Brazil lakini bado anasugua benchi. Uwezo wanao kushinda taji hili ama bado?
Uwezo wanao, but mi naona wakifika semifinalist na Argentina inawatoa katika hiyo semifinalist, alafu Argentina itabeba kikombe. Hiyo ndio ubashiri wangu wa World Cup, but sioni England ikitoka group stages. Hiyo ndio kawaida yao. Hiyo ndio kama Gareth Southgate atakuwa hapo, haizi enda kupita hapo. Alafu nikiongelea squad depth ya Brazil iko poa, but kumwacha nje mchezaji kama Firmino labda siwezi mtetea Tite sana, but yeye pia ni kama anataka kufurahisha pia mafans, but squad depth ya Brazil iko fiti sana, lakini kuwacha nje ya kina Magalhaes, Jesus, Martinelli haikuwa vyema. Hata angechukua hata mmoja ya ili awaunganishe pamoja na aone kile wanahitaji na kile wanachokosa katika hiyo kikosi. But kwa sahii I see them wanafika semifinalist, wanafika hapo, lakini Argentina kutoka au wenzao kutoka hapo wanawaondoa.
Dan, me, I think on my side, the teams to watch at the moment, one of them is Brazil, then Argentina, then Netherlands also. They look good from the Nations League and the performance in the World Cup friendlies. Lakini watu wengi wanasema Brazil ndio wao ndio wanabeba hii kitu.
Unajua Brazil, they are permanent pre-tournament favorites. Hata uangalie kutoka 1932 wakati World Cup ilianza hadi 2022, wako favorites regardless of the year. It's because of the ability kuchurn talent, hiyo conveyor belt yao, it never fails to deliver. Ukiangalia generations zimetoka, kina Mario Zagallo, kija kina Zico, kuja kina Pele, wote hizo generations zote, kina Ronaldo Nazario, wote wameingia kila tournament wakiwa favorites. Na hawa ni timu ambao ukiulizwa nani atashinda, hata niko sure kwamba tukifanya opinion poll sahi, Brazil watakuwa na bigger percentage kuliko kila mtu kwa sababu of the ability kuchurn out talent year in year out. Na ukiangalia squad yenye ilikuwa last time ya Brazil, I think the only watu wamebaki ni kina Marquinhos na kina Neymar, wengine ni wapya, but they are still favorites because of their ability, na tumekuwa tukiona kwamba wamekuwa, when they play against anyone, they are favorites. Na wakati mko na player wa kaliba kama Neymar kwa squad yenu, I think mko na a better chance ya kushinda most games. Na pia muongezee sasa Vinicius Junior ambaye is coming up very well. Ukiangalia Vinicius, me if I was given to choose between him and Neymar, I'll go for Vinicius because he's a team player, alafu he makes the right plays wakati una expect. Nyuma yake kidogo pale katikati umezungumzia Firmino, hajakuwa akiclick kuingia kwa first but is a player ukimweka, hata ukimtoa yule Casemiro ambaye anaanza, still you can get the same results. So hii ni timu ambayo wako well drilled kila position. Oh, nobody should underrate their chances za kushinda World Cup. But it's a problem imekuwa tukiangalia trend kutoka 98 wakati walishinda World Cup na walishindwa final na France, but watu wakashinda Germany. The problem has been for them ni kupata stronger teams in terms of intensity na will ya kushinda. 2006 ilikuwa France. France ilikuwa na Zinedine Zidane, kina Thierry Henry, kina Franck Ribery na kina Patrick Vieira. Wale wazee wa France wakakuja tu kazi kumaliza ile ndio waende kuretire kabisa. 2010 I think it was a problem for them kwa sababu walitolewa na Netherlands ambayo ilienda all the way up hadi kwa finali. Same with 2014 walitolewa na Germany ambayo ilienda ikashinda trophy. 2018 wakatolewa na Belgium ambayo ilifika semifinals, walimaliza number 3. So I think the problem has been for them, they don't know when to turn on their best abilities.
Ukiangalia kama hii ya last time walikuwa na players wazuri sana, but ikifika time game ya Belgium hata hawajui mbona walipoteza, kwa sababu ukiangalia position by position wako better, lakini Belgium wako more determined kuendelea kuwashinda, the same as the previous years. Sahii this time nikiangalia sahii sidhani kwamba coach Tite ameannounce kikosi chake cha mwisho, but kwa wale ambao wameitwa recent, I think around 85% of them watabaki, kuna wenye wata drop, but wenye watakuja, I think coach atakuwa ana insist sasa kuongeza depth, kwa sababu kama position kama ya Neymar, Vinicius anaweza cheza kule bado, so hapo hana problem. So I think atakuwa na strengthen zile position kama defense yenye ukiona kama sahii Thiago Silva akiumia, atakuwa anaangalia who can play just like him. Na sahii I think is a matter of coming up with a strategy, sababu sahii yeye ako na kila kitu ambacho anahitaji kushinda in terms of the ability of the players na talent level ya sahii anastahili kuja chini strategy ambayo itawawinia. Sasa shida ni ile, do they have the spine ya kushinda? Ni ile wakikuja, hebu imagine sahii kama umekutanisha timu kama Brazil ukutanisha tena na Belgium, watashinda? Belgium watacheza na intensity, yeah, that is the identity ya kucheza, lakini Brazil wako na flair ile ya kuwapiga tikitaka, unaona samba, hiyo samba football. Sasa hiyo inakuja inasema, I think sasa mkishafika hapo sasa, kitu ambacho kina decide ni who is more willing kucheza na who wants to win more kuliko mwingine. Huyu mwingine ako hapo na talent, anajua anazitumia anytime, but huyu anajua kwamba mimi nikipata nafasi mbili hizo ndo nazika zote nipite nazo. So I think that has been their problem. Yeah.
All right. Virginia Sancho on Facebook anasema kwamba Mr. Dani, I think she's addressing you. Brazil will win the tournament. Washaonesha signs mapema. Okay, amefoka kweli kweli.
Like always, wao huonyesha tu signs.
Anderson Kalu says Brazil is full of overrated players up front, but deep down they are nothing. Let's take the example of Antony wa Man U. Akona hype ya Puskas, but delivery heri Olunga. Check his lifetime stats. Argentina is the team Papa Kalu. Hey, Kalu. Kalu, have some respect for Olunga is a top striker, man.
Jamani.
Hey, huwezi ongelewe kuhusu Olunga na Antony wewe. Olunga is a top striker bwana. Lakini ni sawa. Nicholas Ngao says Brazil watatesa. Those players are enjoying playing together. Yeah, but I agree with Dan that Brazil wako na talent nyingi sana. Always in any tournament they're the favorite. Hata kikuja kwenye Champions League huwa unasikia favorites ni Barcelona, Real Madrid, the usual suspects. Kwa hivyo what else to expect? No one, we should not expect that we people say Denmark are the favorites to win the tournament because they don't have that massive talent. But remember, Denmark in the Euros walisurprise sana. So even Brazil, they just have that name Brazil and also the talent, likes of Neymar, Vinicius, likes of Antony, who are 100 million euros, but until now I haven't seen that worth at Manchester United. So niyo hype tu ya kuwa wako na kikosi kizuri, lakini sijui kama wataonyesha mambo haya, lakini labda tuwape muda tuweze kujua labda kama wataonyesha nia hiyo ama viwango hivyo kwenye Kombe la Dunia. Mimi kufikia hapo sina la ziada, magwiji, niseme asante sana Dan, Clement na Samson kwa kutenga muda kuingia ndani ya WalkWithSagini live leo. Imekuwa ni nzuri hadi Ijumaa, na pia vilevile siku ya Jumatatu ijayo tutakuwa hapa vilevile kuweza kuzungumzia mechi ya Manchester Derby. Baada ya kupata results, tutakuwa hapa kuweza kujua je, did Antony deliver or did Haaland deliver? Did Haaland fly above Martinez ama ilikuwaje? Imekuwa ni WalkWithSagini, JukwaaLaMashabiki. Hadi wakati mwingine inshallah kuonana, kwa heri, kuweni na usiku mwema.